Asubuhi mume wangu.
Salama. Unatokea wapi?
Msibani.
Yaani asubuhi asubuhi umekurupuka, badala ya kuniandalia mimi chakula umeamua kwenda msibani. Huo msiba unakuhusu nini?
Lakini mume wangu, maji yake alinipitia. Nikaona sio swala niende.
Yaani unamwacha mumeo kalala, umeshindwa hata kuniamsha kujua mimi nimeamkaje, umeamua kukurupuka kurupu, mama yake kakupitia twende twende mkaongozana, hata kuniaga hujaniaga. Eh? Mtu alikufa kashakufa. Kilichokufanya wewe asubuhi asubuhi kwenda kwenye majumba ya watu kwenye misiba unaacha mumeo kumwandalia hata chai kitu gani? Unatakiwa nyumbani uhakikishe umekamilisha majukumu ya nyumbani. Eh? Mimi nimelala, pengine nilikuwa naumwa usiku, hata kujua hali yangu umeshindwa. Kuniaga pia umeshindwa. Mimi naenda kwenye msiba hapo. Kulupu umeondoka.
Lakini kumbuka huyu binadamu.
Sawa, kwani mimi nimesema mnyama?
Kwa hapa tunagombana kisha yani.
Ah, nenda bwana kaniandalie chakula nini chai bwana. Ah.
Odi. Odi. Asante.
Shemeji.
Niambie.
Safi, karibu.
Safi, mambo mengine.
Poa, karibu.
Kakaangu nimemkuta kweli?
Hapana.
Kaelekea.
Kuna mtu alikuja pale muulizia akawa ameenda hivi.
Hivi shemeji? Hivi mmeo ana matatizo gani mmeo?
Matatizo? Kafanyaje?
Manake hapa mtaani watu wanamzungumzia vibaya. Mme wako iwe shughuli yoyote haonekani. Iwe itima, iwe harusi, iwe 40, iwe graduation, yani yeye shughuli yote mme wako yeye haonekani. Yeye sijui ana matatizo gani kakaangu.
Amna bwana, mume wangu yuko busy na kazi.
Shemeji, binadamu hauhitaji hivyo.
Basi nitajaribu kuongea naye.
Ila sasa haya, kama nimekosea unisamee shemeji.
Amna, usijali shemeji.
Ah, samahani shemeji.
Usijali, tuko pamoja.
Haya poa. Ah, asante.
Karibu shemeji.
Basi poa shemeji.
Haya, karibu shemeji.
Haya, haya akija msalimie.
Karibu tupo.
Haya akija msalimie.
Haya, poa, karibu.
Haya.
Vipi?
Safi.
Ulifanikiwa ulipoenda huko?
Ah, bana kule nilipokwenda bana nimefanikiwa. Nashukuru Mungu mambo yameenda kama nilivyopanga. Nafikiri kwenye wiki ijayo hivi na mpango wa kusafiri.
Ila mume wangu na kitu nataka nikwambie.
Shaanza vizinga wewe.
Hata sio kizinga.
Yaani ukisikia tu mwanamke anakuambia, "Baby, kuna kitu nataka nikwambie," basi ujue hapo jiandae na kibomu hapo, kizinga hapo.
Hamna hata sio kizinga wala nini, wala kusafiri wewe utasafiri. Mimi nataka nikwambie mume wangu. Mume wangu hapa akatoka kuja shemeji Mwaka kama dakika 25 zilizopita.
Mimi sitaki mwaka karibu.
Mwaka.
Anasemaje?
Ukiacha Mwaka, malalamiko unayopata kwa watu, yani nikipita mke wa Rashidi, nimemwona mke wa Tulinao, nimemwona hivi. Kwa kweli sivipendi mume wangu. Hata kama mume wangu uko busy na kazi, jitoe basi hata kidogo. Juzi kama vile kulikuwa na msiba. Hata kunyanyuka umelala ndani kweli. Watu wanatufikiriaje? Mimi unaniachaga peke yangu unasafiri, nitaishije? Watu wanaona mimi nikipata matatizo humu ndani, hakuna mtu ambaye atakuja kunisaidia kisa mume wangu. Haya, yote boda boda wako Juma. Boda boda wako Juma kapata ajali, mume wangu hata kunyanyuka kwenda kweli.
Hivi hao majirani wanakusaidia nini? Majirani wanakusaidia nini? Mimi siishi kwa ajili ya majirani na wewe huishi kwa ajili ya majirani. Sawa? Harakati zangu, kuhangaika kwangu, ubeze wangu ndio unaotufanya tuishi mimi na wewe, tule, tuvae. Sawa? Sasa unapoanza kuniletea wewe sijui sijishughulishi kwa majirani. Majirani mimi wananisaidia nini? Au wao wanakusaidia nini? Washawahi kuleta kiroba cha unga hapa majirani? Washawahi kukuletea hata chumvi? Washawahi kukuletea?
Lakini kumbuka haya maisha.
Chana na mambo hayo.
Wewe unasafiri mume wangu unaniacha peke yangu humu ndani, nikianguka.
Haya maisha sawa, lakini mimi nipo.
Umesafiri.
Wakukokota mimi nipo. Leo hii wewe sijui majirani, sijui nani, wewe sijui nani kaanguka na boda boda, kaanguka na boda, mimi nifanyeje? Eh? Si ana ndugu zake?
Au majirani unazungumza sijui kuna misiba, sijui kuna yaani mimi niwe muda wote leo niko kwenye misiba, leo sijui kesho kuna sherehe, niende kwenye sherehe kitchen party, mara sijui kuna maulidi, mimi sijui niende kwenye harusi. Yaani muda wote mimi niwe nazunguka zunguka.
Basi basi.
Alafu baadaye wewe ndo unaanza kulia njaa. Oh, hapa njaa mna nini, hela chakula kuna, ndugu zetu huko wanapata shida, wewe uwasaidii, angalia mavazi nivyo. Wewe ndo baadaye wa kunikosoa kosoa. Alafu leo hii unajifanya majirani, ukienda wewe inatosha. Au unataka mpaka nawe nikupige marufuku? Badili mada bwana, usiniletee vitu vya ajabu ajabu bwana.
Oh, basi basi.
Ah.
Basi basi.
Napo majirani mimi wananihusu nini?
Kwa sasa leo. Basi ameisha chana hizo mada.
Ah.
Kwa
Hivi ndugu yangu mwaka, mbona unakuwa na mambo ya ajabu ajabu, mambo ya umbea umbea ndugu yangu? Yaani unakuja nyumbani badala ya kueleza pointi ya msingi unakuja kueleza eleza umbea umbea wako. Mbona wewe mwanaume unajua unakuwa kama mtoto wa kike, inakuwa vipi wewe?
Nisikize nikwambie, tule nao. Nimekuja pale kwako, nimemuulizia mkeo, kasema wewe haupo. Kutokana na majukumu yako na ubize wako, ikabidi nimwambie mkeo kuwa hivi, wewe haupatikani kwenye matukio muhimu. Umesikia? Na kwa nini hupatikani kwenye matukio muhimu? Nikamwambia mkeo kwa bwana, mwambie mmeo kwa lazima apatikane kwenye matukio muhimu, sababu hapa mna tunapoishi tunaishi na majirani, tunaishi na ndugu. Lakini mwenzetu wewe ukitokea msiba auendi. Juzi kati tumemzika mzee Mwinyi pale, wewe umekaa tu kwako unasoma gazeti tu.
Sasa sikiliza. Wewe uje mtoto wa kiume, wewe sio mwanamke. Wewe kama ni mwanamume unatakiwa unifuate mimi mwanaume mwenzio. Sawa, kama una jambo lolote unataka kuniambia, niambie mimi mwanaume mwenzio. Sio unakwenda kwa ule mke wangu unaenda kuelezea elezea vitu vya ajabu ajabu. Sasa hivi vinanihusu nini? Jamii mimi inanihusu nini? Inanisaidia nini mimi katika maisha?
Sasa mimi kuelekeza kitu maisha yalivyo hivyo, iko hivi: afya haikusaidii, nguvu haikusaidii, mali yako haikusaidii. Wewe ukipata matatizo itakusaidia jamii na kuzunguka, kadamnasi na kuzunguka. Hata vitabu vya dini vimekwambiaje? Mpende jirani yako, msamini jirani yako kama unavyojipenda wewe mwenyewe. Hilo zingatia ndugu yangu. Hii dunia sikuzuzue hii. Umeelewa? Dunia sikuzuzue.
Sasa nikwambie kitu kimoja, wewe una cha kuniambia chochote? Yaani ulichoniambia yote yanaingia huko, yametokea huko, afu yameondoka. Yaani sikumbuki hata moja. Fuata maisha yako. Alafu isitoshe, hii ni mara ya mwisho kukusimamisha hapa kukueleza vitu kama hivyo. Sawa? Eh? Ujinga ujinga wako siutaki tena. Yaani usije nyumbani kwangu pale kwa mada za kijinga. Alafu kama una jambo lolote la maana la kuhusu fedha nifuate mimi mwenyewe. Sio unamfuata mwanamke yule pale unamuelezea elezea vitu vya ajabu ajabu, shombo shombo zako sizitaki, sawa? Alafu isitoshe nikwambie kitu kimoja, wewe na wajinga wenzako mtaani, mimi siishi kwa ajili ya misiba, siishi kwa ajili ya ndoa, siishi kwa ajili ya kitu chochote. Sawa? Mimi maisha yangu naendesha mwenyewe kwa mikono yangu. Sitegemei msaada wote kutoka kwa majirani hapa. Hamna jirani yoyote aliyekuja kunipa unga wala mchele. Mimi naendesha mwenyewe kwa maisha yangu. Sasa nikwambie kitu, sitaki unifuatilie. Hii mara moja na ya mwisho. Sawa? Ukinifatafata tena kitakachokukuta usinilaumu. Wewe na wajinga jinga zako kawafikishie taarifa. Sina haja na majirani.
Hodi.
Karibu.
Asante. Vipi tunashemeji kulikoni?
Sio nimesioma.
Oma. Kaka yuko ndani huko?
Safiri.
Eh, pole. Asa mimi nilitumwa na Masani nije kukuita. Ila kwa Ali, ngoja kwanza kachukue bajaji ili tuende hospitali. Ah, nakuja sasa shemeji.
Kwa mume wangu tunakuwa leo.
Oho. Yaani swala la kula wala usiwaze. Kula, kuvaa, yaani mambo yayo niachie mimi, ndo naitwa Tule Nao. Relax yani.
Nikwambie kitu. Ulipoondokaga hivi. Banaga na homa.
Pole sana.
Nilibana na homa. Yaani nikasema Mungu wangu nimekukosea, niko peke yangu sina msaada. Ila namshukuru Mungu. Mwaka alikuja, alipita, alikuja kuniambia mama sana na nita ile jirani. Kulikuwa na mama kidogo. Kwa akanikuta naumwa na homa. Yaani nimebana, yani sina cha kufanya, yani sijui nikifanye nini. Akanichukua akanipeleka kwa Dr. Ndunguru, nikapata dawa, nikarudi nyumbani. Akawa anakuja ananijulia hali, shemeji unaendeleaje? Namshukuru sana yule kaka. Ndio kama na roho hiyo. Mungu ambariki sana. Aendelee kuwa na roho hiyo.
Sawa.
Basi asubuhi mimi nikachukua hela niende dukani.
Ah, sawa. Hivi wewe lini utaacha kuifuatilia familia yangu? Mbona unapenda sana kunifuatilia maisha yangu, unapenda sana kufuatilia familia yangu? Tabia ya kufuatilia familia yangu, tabia ya kumfuatilia mke wangu ni sitaki. Achana na familia yangu, achana na mke wangu. Sihitaji kabisa, na nilishakuonya. Ukija pale uje na masuala ya msingi yanayohusu pesa. Juzi juzi tu hapa nashangaa kumbe umekuja nyuma huku ukawa unajishobokesha shobokesha. Unakuja kuja pale unaondoka, unakuja unaondoka. Sasa sikiliza, nimekwambiaje? Hii ni mara ya pili na kupa onyo. Sitaki ujihusishe na familia yangu kwa chochote. Kaa mbali nayo.
Sasa nisikize blaza kakangu Tule Nao. Mimi kwako sijaenda kwa kukusudia. Mimi nilitumwa na Masani kuwa katika vikoba vao pale. Mwalimu kampa maagizo. Kwa mwalimu wao wa asa, mimi akanituma kwenda pale. Bahati mbaya bahati nzuri nikamkuta mke wako anaumwa. Je, kwa mimi nifanye mwache? Mimi nikaenda kuchukua bajaji nikampakiza mkeo nikampeleka hospitali ili apate huduma ya kwanza. Sasa mimi kosa langu hapo nini?
Nilikutuma. Nilikutuma.
Kwa nini ningemwacha afe?
Mwache afe, wewe anakuhusu nini? Kaa mbali na familia yangu. Mwaka. Bwana, mimi nimekuja. Nimekuja na shida. Unajua shemeji yako amefariki, ambaye ni mke wangu mimi.
Ndio mbona mimi najua.
Sasa Hapa nilipo sina msaada wowote zaidi yako wewe. Sina jirani ambaye nilizoeana naye, sina ndugu nilizoeana naye karibu hapa zaidi yako wewe. Kwa hiyo naomba huu msiba tuubebe kama mimi na wewe, unisaidie kuambia hata majirani, kuwapa taarifa, tuwe pamoja katika msiba.
Sasa nisikize kwa makini. Ngoja kwanza nikuvulie kofia, labda wewe ndio unijui. Unajua mara kwanza mimi nilikuwa natoa msaada sio kwa sababu yako, kwa sababu ya mkeo. Hata kwa sababu mkeo ametangulia mbele za haki, sina msaada wote wa kukusaidia wewe. Na wewe ulijifanya jeuri, ulijifanya fezuri, ulijifanya kiburi. Vitu vyote ulijifanya unavyo wewe. Sasa leo hii fedha yako ndio ikuzike, mali zako zikusaidie, vitego chumi vyako ndio vikuchotee maji. Ndio maana hata ulivyokuja kwa hasira zangu sijakutolea stuli wala kigoda wala kiti wala kibao ili uweze kukaa. Kwa sababu wewe jeuri, sitaki kusikia chochote na kuhusu. Sasa sikiliza kwa makini wangu, kwa kitu moja. Mimi sina cha kukusaidia, ushafahamu eh? Cha kukusaidia hapa mimi sina. Sasa hii haya ndio shida iliyokukuta. Ushakumbuka nyimbo Jose Mtambo kizaazaa?
Usifanye hivyo, usifanye hivyo Bwaka, nakuomba Bwaka.
Tena ngoja kwa nivae kofia ili niendelee kuperuzi na simu yangu. Oh, antoe nuksi mimi naangalia matokeo ya Simba.
Ndugu yangu Maganga, nimekuja, naomba unisaidie.
Nikusaidia nini?
Nimefiwa na mke wangu, sasa tegemezi langu ni majirani, maana ndugu zangu wako mbali. Sasa majirani ambao wako karibu wananikataa, msiba ndio upo nyumbani pale, mke wangu yani inaumia mara mbili.
Aisee. Unajua wewe unahisi kama unaonewa katika matatizo yako haya, unahisi kama unaonewa, lakini kumbe hakuonei, ila sababu ni wewe mwenyewe. Wewe ulijitenga kiaina fulani kwa kiburi chako. Unakumbuka ulikuwa na kiburi au una kiburi? Unalielewa hili? Kiburi chako kiko hivi, hujulikani kwenye mashida ya watu wewe, hujulikani kwenye misiba wewe, kuna masherehe wewe hujulikani wewe, uko wewe na wewe tu, yani kama vile yani umejitenga na jamii, wenzao wanakuchora tu.
Ndugu yangu.
Tulia sasa. Sasa leo hii yamekukuta, kila unayemgusa anakuona kama diblari fulu vile, kutokana na matendo yako mwenyewe ulivyokosea mwanzoni. Jamii inayokuzunguka uipende kwa kila design, na watu wote tuko sawa. Uwe una mali, mpende asiye na mali. Huna mali, mpende mwenye mali. Yani watu tunaenda sawa, lakini wewe ulijitenga kwa kila mbinu. Sasa leo wanakuzunguka wanasema wananionea, wanakuonea au wewe ulikuwa unaonea, au wewe unawaonea wananchi wenzio kwa kiburi chako. Nitakusaidia, usijali.
Jamani, mimi nimekuja majirani zangu,
Karibu sana.
ujaji wangu ni kuja kuomba msamaha. Kiukweli nilikuwa nimejitenga sana na jamii, nilikuwa sishiriki katika shughuli za kijamii. Sasa nimejifunza mengi kutokana na hili tukio lililonitokea. Mimi naomba kwa chochote kitakachoendelea katika mtaani hapa, basi naomba mniambie, mnishirikishe, na mimi nitakuwa pamoja na nyinyi. Naombeni mnisamehe sana kwa haya niliyoyafanya. Kiukweli nimeona kabisa kwamba sijafanya vyema, sijakufanyieni vyema wanajamii wenzangu. Kwa hiyo naombeni kabisa munisamehe tu, tuyaache yaliyopita, tugange yajayo. Naombeni sana msamaha kwa yote yaliyopita, naombeni mnisamehe.
Sawa sawa, ndugu, usijali. Kusamehe kweli tunakusamehe sana tu, ila kwa jeuri uliotuonyeshaga hapo mwanzo, ukiburi, dharau, kutokuhudhuria katika shughuli zote za kijamii.
Uache kabisa shemu, maana si juzi tulikuwa na shughuli ya mtoto, hukufika kabisa, alifika mkeo, lakini hukufika. Uache tabia hiyo shemu, sio vizuri. Si unaona sasa hivi jamii haipo pamoja na wewe, uache shemu.
Kiukweli haya tulijirudia tena. Mimi nilikuwa najua kwamba mke wangu akienda yeye basi mimi nakuwa tayari nimeshawakilisha. Lakini kumbe mke wangu ni mke wangu, mimi ni mimi. Leo hii mke wangu hayupo. Leo hii kuna haya yaliyotokea. Kiukweli hata mimi mwenyewe yameniumiza.
Ni sawa.
Kiukweli nimejifunza makubwa sana. Kwa hiyo
Nimekusamehe sana. Hamna shida, usijali ndugu yangu. Tuko pamoja.
sawa.
Tumeshakusamehe ndugu yangu. Wala hata usijali.
Asanteni sana.
Yaani wewe kuwa na amani kabisa.
Yaani vikao vyote vya nani mwenyekiti akiitisha muniambie. Kama kuna misiba, sherehe zote munishirikishe.
Usijali ndugu yangu. Ja, lakini kiburi uache.
Haina shida.
Dharau, kiburi uache ndugu yangu.
Sawa ndugu yangu.
Nimekusamehe sana. Tuko pamoja.
Amina, amina. Haya shemeji.
Haya, sawa, tushakuelewa shemu.
Haya, asante, nashukuru. Haya.
Jamani, mimi nashukuru ujio wenu hapa kwa kunikimbilia matatizo yangu kama ndugu zangu. Sina cha kuwalipa, ila Mungu atawalipa zaidi. Na kingine, sasa hivi jirani yetu bwana tuwe nao kajifunza huyu hapa huyu. Sasa hivi tukio likitokea tu saa 9 usiku, saa 10 usiku, yeye wa alfajiri, mchana, yeye anajumuika na sisi, yuko pamoja na sisi. Kwa hiyo cha msingi tuweze kumsamehe kabisa kutoka moyoni, tuwe na furaha, tuweze kuenjoy maisha mengine yaendelee. Mimi sina mengi ya kuongea, mimi yangu ndo hayo tu jamani. Sasa ndugu yangu, umeacha kweli?
Naam. Yaani nimeacha kabisa.
Tutakuwa pamoja kabisa, wote pamoja.
Kama alivyosema huyu kwamba
Sio kama unaongea tu kudanganya tu, lakini utakuja kurudia tena.
mimi nimejirekebisha kabisa kabisa yani.
Na umeacha kabisa kweli kweli.
Yaani nimeacha kabisa yale mambo ya zamani.
Sio unadanganya tu hapa bado unakuja kurudia tena makosa yako yale yale.
Hapana, muulize hata huyu bwana mkubwa bwana Mwaka. Yaani sasa hivi nashirikiana na jamii vizuri kabisa.
Nashukuru. Sasa kesho kutwa tunaanza na wewe. Kesho kutwa mimi na shughuli yangu, mwanangu namuingiza suna ili naye aione dunia mara moja.
Naam. Ah, sawa sawa mzee.
Kwa hiyo la kuomba utoe pamoja.
Wala usijali, mchango mimi nitakuchangia.
Asante sana. Nashukuru ikiwa hivyo, naomba hivyo, naomba hivyo. Sawa sawa.
Nitakupa kwa ajili ya swala hilo.
Tuko pamoja, kesho kutwa tu hapa.
Amina.
Haya, asante sana. Jamani, mimi nashukuru jamani.
Ndio wanaelimisha bwana.
Haya. Haya jamani.
Bwana sawa, asante bwana.
Haya bwana.
Sana.
Sawa sawa bwana. Tuko pamoja.